Cameraman wetu Abu Shuraim, leo kwa dunia watu waijua kazi hii ambayo, na wote ambao washiriki katika kazi kama hii ya kimungu, Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah. Kwa hivyo mimi leo kwa upande wangu ni haya ambayo nyinyi mumetupa this information, tukaweza kuwa na material ya kuzungumza inshallah. Na kuna wenzangu hapa, natoa nafasi hii ikianza na Omi mwanzo, alafu ataanza Saadi, yuko Jamali hapa, sote tutapata nafasi ya kuzungumza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja Abu Huraira aliwaambia masahaba kuwa Mtume yuwaganyiza urathi. Watu wakakimbia msikitini kwa wingi sana. Katika akili zao wakafikiria mambo ya kidunia, senti labda, dhahabu nini. Watu wakifika pale msikitini wakampata Mtume amekaa msikitini yafundisha ilmu. Wale wakifika pale wakawa so disappointed, kwa nini unatudanganya, unatuambia Mtume aganyiza urathi? Katika akili zao walifikiria ni senti, sio pesa. Lakini walipofika pale wakapata ni ilmu. Na sisi alhamdulillah, kama alivyosema Ustadh BABUALI kuwa yale aliyopitia Mtume ndio tumekuja kuyafaidi sisi. Leo ingekuwa labda kila mtu ana kimungu chake chooni, jikoni, kingia sitting room, lakini alhamdulillah kwa juhudi za Mtume leo tumeepuka na mambo kama hayo. Na mtu kuwa Muislamu ama kutokuwa Muislamu si ujanja wake mwenyewe, Mwenyezi Mungu ajua kwa nini. Na sisi kitu muhimu sana hizi darsa nataka tusizidharau. Sisi ukaa hapa mwisho tukasema tutamwombea BABUALI umri mrefu, lakini tutakavyomwombea umri mrefu, lakini iko siku moja kama alivyoambiwa Mtume, wewe utakufa na wao watakufa, iko siku watakwenda. Wazee wenda zao hawa, sisi fa innahum mayitun. Na wazee watakapokwenda, sisi je, tutakuwa twarithi nini kupitia kwao wao? Nini twaiga? Nini tutakuwa mfano mzuri kwa jamii? Wewe utakuwa na mchango gani kwa jamii ikiwa saa zote utakaa mabarazani, ushiriki watu wa mongokaa, ushiriki watu wa bangi? Ushaona, lazima ukae ufikirie. Akiondoka BABUALI mmoja, ujue hapa tunaondokea na watu milioni 1. Hapa hii nafasi aliokaa yeye ni nafasi moja nzito sana. Mimi nimepata mahali kila Ijumaa nafundisha boxing baada maghrib saa 1, lakini nimewambia mi sitoweza siku ya Ijumaa kwa sababu najua kuna mahali muhimu kushinda hapa. Wapata pesa unalipwa pale, lakini kuna muhimu zaidi kule kushinda hapa. Kwa mimi Ijumaa mtanisamehe, ndio nikaona afadhali nije hapa kwenye faida hii sehemu mimi nisiiwache, maanake ni sehemu ambayo imenifungua akili yangu, imenifungua kichwa changu kiasi kikubwa sana. Na nyinyi pia, hujawahi kukaa nyumbani ukaambiwa na mamako, sitaki utembee na mtu fulani, sitaki ucheze na mtu fulani. Kwa nini? Mamako ameona mbali, mzazi wake ameona mbali, kwa sababu unaambiwa anil mar'i la tasal, ukitaka kumjua mtu usimuulize, wa absir qarinahu, mwangalie rafiki yake. Sasa wale wazazi wanapokukataza wewe usitembee na grupu fulani, usiende na mtu fulani, kwa sababu wameona wewe wapoteza mwelekeo ukienda na grupu fulani. Kwa hivyo si dharau mambo ya wazazi, na kama unaambiwa hapa ndo mahali patakupa wewe guideline katika maisha yako, kusoma madrasa, kusoma skuli. Hapa twaelezwa, wanakuja mpaka watoto wamesoma university, wanatupa changamoto wanazozipitia kule. Kesho kutwa watoto wataingia form watu wamaliza form 4 hapa, wengine watakwenda ma university. Kuna watu wamaliza form 4 inshallah nao wana malengo ya kwenda university. Kina Jamal hapa walikuja kuzungumza challenge za university, tena wakiwa mbali na sehemu zao wanazoishi majumbani mwao, labda watu wako bara, wengine wako maulaya. Unafika Ulaya watu zinaa ni kitu cha kawaida tu wao. Wewe ukijikataza kuona wewe bwege kweli, lakini wewe ni Muislamu umeinukia na tarbia, wajua kwamba zinaa ni haramu.
Watu kule vitu vya kawaida. Kuna saa nyingine watu wanapata homesickness, mtu anasoma anatamani nyumbani mpaka masomo hayapandi. Zote challenge hawa wamezieleza na inshallah watakuja tena kuzieleza. Kwa hivyo sisi tufanye bidii. Haya yote sisi, mimi singeyajua, lakini kuja hapa kila siku, kuja kuattend class kama hizi, kuna maneno Ustadh BABUALI alikuja kuzungumza, tuko nyuma kule, mimi ilikuwa yaniumiza kichwa. Sasa mimi namsikiza katika darsa yake, alivyomaliza sikumuuliza hata swali moja kuhusu yale mambo anonitia dhiki mimi katika akili. Naona kana kwamba yuwayazungumza huyu mtu anijadili mimi. Nilikuwa na swali nataka kumuuliza, naona lile swali langu amelisema yeye na akalijibu yeye na mimi nikatosheka. Kwa hivyo ni hizi class. Kwa hivyo hizi faida tushikamaneni jamaa, tushikaneni mikono, tuje pamoja. Na kama alivyosema, wewe una miaka 20 lakini tusubiri ufikie miaka 80 tukuzike. Kuna watu katika jamii hawachangii chochote. Sisi wengine tulichojaliwa ni boxing, tukaona hapa afadhali hii boxing tuitumie tusaidie jamii. Lakini katika boxing kule kusaidia, tufundishe watoto boxing na tabia njema na tuwalete misikitini, isiishie tu kwa boxing.
Mimi ningependelea umemvua maiki bila ya kumaliza, kwa sababu mara nyingi wa anazungumza kitu kama hichi anakitukua very light. Ujue huno mwili wako ndicho chombo ambacho watahitaji uabudie. Huno mwili wako ndicho chombo ambacho you want to fulfill your goals. Mpaka huu mwili unourish, upe exercise, ndio goals zako wewe uweze kutimiza. Don't take it lightly, Omi, ukazungumza kwa kuwa mimi kazi yangu ni kuwafundisha boxing. Wale ambao hawatapita hapo kwake yeye mwanzo, unaona watoto wadogo wadogo, akija akipata grupu mbaya, wakimpa mongokaa hapa msikitini hana kazi tena. Kwa hivyo anaunorishi mwili mwanzo, vehicle ambayo mimi ilinisaidia nikatimiza goals zangu. Wewe ndio mwili huno chombo hichi ambacho kitakusaidia uweze kuja kufulfill yale ambayo malengo umeyaweka ndani ya akili yako. Ni huno mwili ndio mwanzo yeye anauattend huno mwili. Kwa hivyo it's something very serious katika community. Lazima tuwe na mtu kama huyu, na watokeze wengine wa swimming pia wako. Hii ndio jamii itaweza kuendelezwa. Kila mmoja ana phase amataka atimize katika malengo katika hii dunia. Kila mmoja ana sehemu lazima achangie. Sehemu yako ni muhimu sana. Mi mara nyingi wanakuelezea it's nothing to take it lightly. Vehicle hii ya mwili usipoitunga sasa, ukipata miaka 30 tushaku write off. Umekwenda jipa vitu, umekula vitu sumu. Kwa hivyo sitaki kuendelea sana, nimeonelea nimkatilize hapa hili neno, asiwe atalirudia tena. Omi nazungumza mbele yake. Kwa hivyo nafasi nataka na mwingine azungumze, Saadi azungumze, halafu kuna wengine hapa wawili vile vile nataka pia, kuna ujumbe muhimu sana hapa nataka auzungumze mtoto wetu nani, Ahmed Jamil.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika alhamdulillah we are very blessed. Yani katika vitu ambavyo tunafaa kushukuru ni tushukuru zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku nazo. Hapa Ustadh BABUALI azungumza kumkatiza coach. Alhamdulillah tuna mambo mingi. Mambo hayo akazungumza kuhusu swimming, kuhusu boxing, tuna hii Mandhry motivational class, zote ziko hapa karibu yetu sisi. Ni yani mambo ambao watu wengine hawapati vitu kama hivi. Kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi kushukuru, na Mwenyezi Mungu asema lao mkinishukuru, la inshakartum la zidannakum.
Kila mkishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazidishia. Kwa hivyo na kushukuru ni kutokufuru. Maana mtu akiwa hashukuru basi yukufuru. Yaani unaondoka katika ile ku appreciate neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaekea. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ankuwekea vitu kama hivi, wewe uende uvute bangi. Hiyo kufuru. Umeondoka katika jambo la kheri, humuoneshi, yani you don't show Allah the appreciation. Wewe ukipewa kitu na mzazi wako, lazima utamuonesha mzazi wako wakitumia, utamuonesha mzazi wako wakichunga, wakihifadhi, wakiheshimu. Ustadh BABUALI anazungumza mambo mingi hapa, ni topics ambazo zaendelea hapa every Friday. Na topic hizo ye mwenyewe nafikiri hajataja, lakini ndio the ingredients to success. Ku conquer your fear, to have passion in what you are doing. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu yuwapenda mja akifanya jambo aifanye kwa uhakika, kwa kisawa sawa. Hiyo ndo passion. Ukifanya jambo uifanye uhakikishe kwamba akifanya kisawa sawa. Kama wasoma, wasoma kisawa sawa. Kama waja class uje class hapa kisawa sawa. Si uje Friday mmoja, Friday nyingine huji. You are going to miss out on a lot of things. Kwa hivyo kwa sababu ya wakati, inshallah tutapatana mwenzangu pia azungumze. Mungu atuwafikie tuzidi kufaidika sote katika hizi class.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo nilikuwa ninapanga leo nitakuja kuwaeleza mambo mengi alhamdulillah, lakini nilipokuja munzimaliza nyinyi points zote zangu alhamdulillah. I didn't expect hii motivational speech ambayo huwa mnafanya every week italeta effect kama ambavyo mimi nimeiona leo. Huwa naifuatiliza na waona event zenu kwenye Abu Shuraim akizipost, na waona event zenu mnazofanya za swimming, leo mkwenda huku. Kwa hivyo alhamdulillah, sisi hapa kulikuwa kuna darsa ikisomeshwa hapa, na hapa ilikuwa ikifanya darsa hiyo kulikuwa na watu wazima. Leo nafurahi naona majority ambao wako hapa kwenye hii speech ni watoto alhamdulillah. Na hii iwe ni motivation kwenu nyinyi na mpaka wale watakaokuja after nyinyi. Sasa hii motivation speech hapa ikija ikifanywa ikimaliza itatoa matunda gani? Ha? Hapa nafikiri kila katika nyinyi hapa ana goal zake ambazo kila mmoja atamani akiwa mkubwa afanye, si ndio? Hebu niwaulize katika nyinyi hapa, tuseme kama wewe ukimaliza ukiwa mkubwa utakuwa nini? Pilot. Ha? Pilot wa nini? Kuna pilot wa ndege, kuna pilot wa meli, kuna pilot wa ndege. Ushajua ukitaka kuwa pilot wa ndege utakikaniwa ufanye nini na nini? Very good, ufanye bidii na nini tena? Haya, mwingine atuambie ukiwa wataka kufanya career ambao wataka wewe, mmoja anasema wataka ufanye bidii, mwingine ha? Mwingine atakikaniwa ufanye nini ndo uachieve whatever you want to do in your career? Ha? Wataka ufanye nini? Wataka uwe na subra, wataka uwe very hardworking ili uachieve whatever you want to do. Sawa? Alafu katika nyinyi kuna mwingine anasema lazima uset target ya kuwa mimi ikiwa nataka kuwa daktari mpaka nikimaliza 8 niwe ninapata marks ngapi, nikifika form 4 niwe ninapata nini, nikimaliza ikiwa nataka kusomea ile piloting, ushajua utasoma wapi, alafu ujue na zile requirements ambazo zahitajika kusoma pale mahali ambako wewe unataka unapokuwa wataka kufanya ile career yako. Kwa hivyo insha Allah, alhamdulillah. Kwa hivyo Mengi inshallah nitafanya bidii na mimi niwe ni mmoja katika part ya hawa ambao wanakuja na kuzungumza na nyinyi inshallah, na ninafurahi Uncle Babual kwa whatever outcome ambayo nimeipata kutokana na ile. I didn't expect mtoto atakuja at this young age aje azungumze mbele ya watu without having to be afraid, kwa sababu ikiwa sisi mpaka leo tuogopa kuna mahali kusimama, lakini nafurahi alhamdulillah muweza kuja na Mungu awazidishie, na kila mkiweza waambieni na wenzenu na wao.
Mashallah.
Katika kitu ambacho ningependa kuinsist, ile kitu ambayo munsema kuhusu kupersist na kupersevere, mimi nitawapa example yangu mwenyewe. Tulikwenda tukafanya mtihani, na huu mtihani waenda in front of examiners. Sasa ukifika saa nyingine waweza ukapata examiner ni mmoja ama ni examiner wako wawili, na kila mmoja atakuuliza maswali, na yale maswali ni kuanzia ulipoanza kusoma mpaka pale ulipomaliza, ni silabasi nzima kama ya kutoka form 1 mpaka form 4. Hasa wewe niambie, utajiprepare kiasi gani kwenda pale mbele ya watu? Bas nikenda mara ya kwanza, najitahidi, nkenda nikafika, nikaufanya ule mtihani. Yule aliyotoka kabla mimi aliingia akafanya ule mtihani in 40 minutes, ambao huwa saa ingine atakuwa karibu 1 hour, 1.5 hours, 2 hours. Ankaa 40 minutes anaingia, ampita, akamaliza, akatoka, akaambiwa haya. Namuuliza vipi? Anaambia ameshapita. Haya, mimi nikaingia. Nikiingia pale kwenye exam, wale ma examiner wako wawili, mmoja kwa sababu yule alipotoka na kuna na mwingine akaja naye akaa yuko training pia. Sasa katika kuulizwa maswali, kuna maswali mengine huwa ni law, lazima uyapate, na kuna mengine ukikosa kidogo haina neno, lakini kuna yale mengine ni lazima uyapate. Basi tukaingia tukaulizwa maswali tukamaliza, akaniangalia akaangalia na mimi kile kitabu changu nilichokuwa ninakibeba, akaniambia hichi kitabu chako bana wewe si cha sawa hichi. Nikamwambia kwa nini si cha sawa? Akasema a, wewe kwani wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Kenya. Akanambia haa, wewe kuna swali moja unilikosa. Nikamuuliza swali gani? Akatukua ile karatasi akaniandikia pale umfail. Basi nikamwambia vipi? Akaniambia kuna swali hili ulikuwa unilifanya A B C D lakini umfanya makosa. Nikamwambia lakini hapo ikiwa fanya hivi na hivi atakikaniwa ufanye hivi. Akaniambia ni kweli, lakini yale maswali uliokuwa uyajibu kabla uyajibu makosa. Sasa we niambie, nyumbani wazee wa kusubiri, wataka kujua umpasi ama umfeli, hautafanya nini? Na pale ashaniandikia mimi nafeli. Nikasema hakuna neno, nikatoka nikapiga sijda tu shukri. Nikasema madamu nakuja na mimi nia yangu ni kupasi huu mtihani, basi nitafanya juu chini mpaka ni upasi. Nikatoka tena after 2 weeks nika apply tena ile exam. Ile exam pia kupata tena kufanya ile exam mpaka ufanye application. Nikafanya application nikamaliza, nikaenda nishamaliza. Nilipokwenda kufanya ule mtihani ikawa ni examiner mwingine. Bas nikatawakal, nikasema bismillah, nikaingia nikafanya mtihani. Nikifika akaniuliza for 15 minutes. Akaniuliza kwani wewe ulifeli last time kwa sababu gani? Nikamwambia sijui mimi last time. Mimi ananiambia kitabu changu sijui nini. In 15 minutes mimi ninagongewa ga, nikaambiwa nenda zako ushapasi. Alhamdulillah. Kwa sababu gani? Mweke Mwenyezi Mungu mbele and kuwa na subra. Hata kama kuna nini, always jua wewe insha Allah, madamu unamweka Mwenyezi Mungu mbele alafu wafanya bidii yako, inshallah utakuwa minal faizin. Amin. Shukran.
Aya, twawatangazia insha Allah wiki ijayo tuje na notebook zetu, twaanza zile klasi, twashaelea the fourth laws of success. Muje na vitabu muandike notes. Wiki itakayokuja Tayari tutafanya maswali yetu, na kama kawaida yetu, kama vile nilivyotangulia, tutakuwa na zile cash prices. Kwa hivyo insha Allah taala Mwenyezi Mungu atuafikie katika kila jambo insha Allah.
Amin.
Sheikh Musa, tatilia Fatiha.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.